Wa eneo la Obwere katika mji wa Shirati wilaya ya Rorya mkoani Mara amejeruhiwa vibaya kwa marungu na mapanga baada ya kutokea kwa ugomvi kwenye baa ya New Samaki, ugomvi unaotajwa kusababishwa na siasa. Taarifa ya Augustine Mgendi inafafanua zaidi.
Bwana Lameck Yata, mkazi wa Bwere Shirati, amejeruhiwa vibaya kichwani na sehemu mbalimbali za mwili wake baada ya kushambuliwa na rungu na panga, kisa ikiwa ni kutoa shilingi 5,000 kwa ajili ya kuomba wimbo kumsifia mmoja wa kada ambaye ametangaza kuwania kuteuliwa kugombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwa jimbo la Rorya.
Sasa mimi nikaondoka kwenda kuomba wimbo, nikawapa wale jamaa shilingi 5,000, nikaomba huo wimbo wa Tairi. Wakaanza kupiga, watu wakawa wanashangilia. Sasa pale huwa kuna geti. Nilipokuja mimi sikuwa na wazo lolote lile. Nikashtukia tu chupa, maana tulikuwa tumekaribiana naye. Kanirushia chupa usoni. Kanipiga mpaka nikaanguka. Sasa walikuwa kama watatu hivi, wakaanza kunishambulia. Mmoja wao alikuwa na panga.
Walivyopekuliwa walikutwa wana silaha ndani ya suruali ambayo ni panga. Kule hotelini nako wa kule hotelini wadai kwamba panga lilitolewa na mmoja wa wale waliokuwa wakimshambulia huyo bwana.
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Rorya mkoani hapa wamesema watafumbia macho vitendo hivyo ambavyo vinataka kusababisha vurugu, na wameliomba jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Tarime Rorya lichukua hatua kuwakamata watu walioshambulia wenzao kwa mapanga na kutokana na upambe wa kisiasa.
Nadhani polisi wanashughulika na umemwona RPC mwenyewe amefika, na sasa hivi najua hatua itachukuliwa kisheria, na wale vijana tunaomba polisi wakamate wafikishe kwenye sheria.
Chama cha Mapinduzi sio uwanja wa kupigana. Ni chama ambayo wimbo wetu siku hizi ni amani siku zote. Hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Yeyote kwenye sheria wote wako level moja. Ukivunja sheria lazima uchukuliwe hatua haraka iwezekanavyo.
Kamanda mkoa wa kipolisi Tarime Rorya Lazaro Mambosasa ameonya makada waliotangaza kuwania kuteuliwa kugombea ubunge katika jimbo la Rorya kuacha kutengeneza makundi ya vijana ambayo yatawatumia kuvunja sheria kwa kushambulia na kutishia wapambe wa makundi mengine. Nikiripoti kutoka Rorya mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Channel 10.